Okay, tukiwa bomba, tukiwa sawa zaidi, bado tuko na burudani kabambe zaidi.
죽여.
Hii hapa ni voko ya babao, sound ya Falo DJ, sound ya Mgojosoni. Wadau na mambo mengi sana siku hizi, wanasema aibu utaona wewe. Mambo bado yanazidi kuwa bomba kwa sawa zaidi. Tuko tuzidi kutadadi na burudani kabambe zaidi.
들어가고
Ikiwa katika episode ya 7 tu, tuliumba kidogo kutokana na masuala fulani hivi, hivyo mambo kuweza kuruka kwa wakati sahihi zaidi. Lakini sasa tunapopata uhai na afya njema, lazima tukuletee burudani ambayo imetukuka zaidi. Lakini pia kumbuka picha zetu zinatengenezwa katika mifumo ya kitofauti zaidi, hivyo lazima tumie muda kuhakikisha tunakuletea burudani ambayo imetukuka zaidi. Hii hapa inaitwa My DEAREST QUEEN katika episode safi kabisa ya 7, ikiwa Mokide Mokide, au sio?
도입
Mjini kila kitu kinauzwa, huduma zote ziko kwa mfumo sahihi wa mauzo.
대신
Kula unalipa, lakini pia hata mahitaji ya toi nayo unalipia. Kwa mambo yanazidi kuwa bomba zaidi. Lakini pia popote pale ndani na nje ya Tanzania, zidi kuongozana na familia yetu tu ili uweze kupata burudani ambazo zimetukuka zaidi.
가고
Lakini pia nje hapa kuna picha ambayo inakuja. Ila hizi picha za Gojosoni hizi sinaga mambo mengi zaidi. Hapa ni sehemu pekee ambapo utapata kuijua vizuri historia ya Kijosoni na baba la baba Mgojosoni mwenyewe. Mimi naitwa Fao DJ. Hebu tuanze namna hii kibabe zaidi. Wow.
관계치
Haya ni machache kati ya yale mengi ambayo tumepitia zaidi. Kumbuka ni episode ya 7 tu ndo besela ambapo lilizidi kwenda mbele zaidi. Aibu utaona wewe. Sisi kazi yetu ni kuandaa kazi na kuhakikisha zinakufikia muda popote pale ndani na nje ya Tanzania. Hapa ndo tulipoishia. Binti mchezo ulifeli. Chalia zuia. Anasema nimekuja kwa sababu wewe unaweza ukaja ukaleta shida kubwa moja sana.
안 불어?
Anaambia hiyo ambayo unafanya ni mbaya.
내 기권해줘.
Roba nyi, yani kaka. Basi kuna watu waliweza kuingia. Watu hatujui misheni yao ilikuwa ni ipi, lakini walifika na kumchukua bibie. Yule mzee mzima wanamuita secretary. Ha, mambo hayo. Walimchukua binti na kumtundika sehemu moja hivi, na wakiamini ya kwamba mjomba atakuja tu kwa ajili ya kumuokoa, na hapa ndo atamnasa kiurahisi zaidi. Anasema hii itakuwa ni zaidi ya ambushi. Kwa hiyo weka vijana wako vyema, tusije tukatoka katika pointi ya mchezo ambao tumeandaa. Kweli bwana, mpaka alfajiri binti alikuwa yuko juu pale ameninginizwa.
풀어주겠
Lakini sasa upande wa pili kwa The King naye anatafakari mambo mengi sana. Na habari ya Chali ni kweli Chali alikuja, lakini sasa alikuwa hana namna ya kufanya. Mzee mzima yeko kumbukumbu ya maumivu ambayo yanapita katika moyo wake ya kuamini ya kwamba kakake kwa sasa huenda anahitaji kuchukua tunda lake. Alikuja kuafu akatuma ujumbe moja maalum sana. Hii message ilikuwa inasomeka namna hii kwamba binti Chong yuko kwenye hatari, kama unaweza nifuate nikuoneshe namna ya kwenda kumsaidia katika geti moja la siri sana.
죽여줘서
Sasa blaza hajuagi kama ni dogo lake, ila anamcheki mwamba, anampa bega. Hakupata nafasi ya kuiona sura vema, lakini sasa ujumbe ni kwamba ulikuwa umefika. Bibi anasubiria tu kumuona shujaa ambaye atakuja kumwokoa. Hasa mawazo ya binti yanamuonesha kama mkali anakuja, lakini alikuwa ni the king. Kweli mwamba alifika, na hii ndio ilikuwa nia ya bwana mdogo ili binti aweze kusaidiwa. Kweli baada ya kusaidiwa aliletwa katika eneo fulani hivi, lakini mwamba kumbe alikuwa anachungulia sana.
쓸 것을
Hapa ni Paris. Mzee alikuwa anashuhudia yote ambayo blaza anayafanya. Lakini hata hivyo, baada ya blaza kutoka, mwamba alitafuta namna ya kuweza kuingia naye kumwambia binti masuala mawili matatu.
기다리지 않을 줄 아느냐.
Anasema kwani unafanya yote haya? Sikutarajia kama ungefika mbali kiasi hicho.
좀
Bibi Changu naambia alifumbua macho. Lakini sasa huku nje blaza ni kama kuna machale alimcheza. Akahisi mbona ndani kama kuna kitu. Anasema nimefanya kwa ajili, kabla binti hajamalizia kukamilisha kile ambacho anadai ya kwamba kilikuwa ni deni. Blaza aliingia, ana wengi anahisi huenda humu ndani kuna mtu. Lakini ghafla inasikika sauti ya kwamba anafika Queen Maza. Basi binti akiwa ndani, Chalia anatafuta nafasi ya kuweza kutoka. Aliweza kufika sasa mama yake na yule Chali pamoja na mama yake ya bibi. Lakini sasa upande wa pili hawa atatupatia majibu hawa.
비켜라.
Anasema basi acha nikae pembeni.
강력한
Anasema kwa kile ambacho umefanya ni tofauti na yale ambayo nilikuambia.
분명 등
Umeshindwa kumkamata mhalifu alafu unaniletea biashara hivyo.
Kwa wakati mwingine nitakuwa sina msaada nawe, tafuta njia ya kuweza kumsaidia. Anasema wewe subiri tu, dawa yako inakuja. Hai sasa upande wa pili kwa binti alikuwa anauliza ni muda gani ameweza kupumzika. Ni muda mrefu sana, lakini sasa binti anaweza kurejea katika hali yake ya kawaida tu kutokana na huduma ambayo anazidi kupatiwa ya dawa, kwa sababu mshale ambao alikuwa amepigwa nao inasemekana ulikuwa una sumu.
그러고
Lakini sasa upande wa pili kwa mzee mzima anapitia barua.
내가 너
Akagundua, we kama unaweza njoo, mbona unajificha? Mimi niko hapa, na kama unaitaka hii kiti isogelee tu, kwa sababu mzee mzima kwa sasa na wenge sana na chali.
야가
Ehe, dogo anaturudisha kidogo kwenye kumbukumbu ya nyuma. Mzee wake kabla hajakata moto amwambia kitu kimoja tu, baada yangu mimi ni wewe ndo unatakiwa uje uwe mfalme na sio huyo ambaye unaamini kama kakako.
써주셔서
Inaitwa toka kwetu kuja upande pili kwa mzee mzima ambaye ni minister, yani waziri mkuu.
잘
말씀이시지요.
Anasema binti yangu amefanya kila kitu kama kulipa deni, lakini kwa sasa nahitaji nimlinde mtoto wangu mwenyewe, sihitaji msaada mtu yoyote yule.
제 여신
좌상이
Anasema kweli kwa kile ambacho kimefanyika kinaweza kampa nguvu kubwa sana waziri mkuu.
지켜 그 맹독을 하면
Anasema sasa ilikuwaje binti inasadikika kwamba aliweza kupigwa hiyo sumu?
여기 그 숙부님
Anasema sikufanya kitu chochote, ila anahisi tayari kulikuwa kuna shida nyuma ya kile ambacho kiliweza kutokea.
잃었다.
Kabinti karejea huko kwa mtaalamu na leo anahitaji kuteta jambo moja la muhimu sana. Anasema yule amekamatwa kwa sababu ya sheria ya kifalme.
어떤 중이었
Kwa hiyo hata kutoka itategemeana tu na kile ambacho kitaendelea katika suala zima la ufalme.
좀 가?
Chaya anasema anahitaji kutoka kidogo kwenda huko mjini.
오늘까지의 죄는 용서하고
Basi mzee mzima wa secretary anasoma mashtaka mengi sana.
시켰
Anasema kutokana na uchunguzi ambao tumefanya tayari kuna muunganiko wa kesi nzito sana ambayo inamtuhumu mzee mzima, yani vice minister, kwa sababu kuna kashfa na baadhi ya dharau ambayo imeweza kuletewa mfalme.
하옵니다. 일이요. 일이 아니요. 보인다.
Anasema hata hivyo kuna baadhi ya vitu viliweza kuchukuliwa na wanyang'anyi.
한꺼번에 털어간 듯
Anasema nini ambacho kimetokea maeneo ya Bukchon?
실려 모두가.
Anasema huko viongozi wengi walijikuta wameingia katika hali ya kushangaza sana, kwani kuna watu ambao walikuwa wanasadikika wanaingia kwenye majumba ya viongozi wanabeba zaga. Sasa kumbe mpango uliandaliwa na huyu mzee mzima. Kuna watu walikuja waleta shida sana katika masuala ya vyakula na kuacha viujumbe fulani vikiashiria kwamba mzee mzima ameongoza kila kitu.
좌의정 신수근.
Anasema kitu ambacho kinafanyika ni kama hali ya kunikandamiza tu, lakini bado na imani na wewe mfalme.
절대 불가하오.
Anasema siwezi kukupa wishi ya kusema wewe uchukue nafasi ya adhabu ya mtoto wako, lakini sasa kama unahitaji kwa namna hiyo, mimi nitakuwa sina cha kufanya.
것이다. 관군
Na hizi beji sasa kila mtu anaweza akazitumia kuhakikisha anamkamata huyo mhalifu, kwa sababu kwa sasa sijui nani ambaye ana uwezo wa kufanikisha.
놈을 잡아.
Ambewe simama tu waziri mkuu, mi sina biashara nawe, kwa kile ambacho unaomba ndicho kile ambacho ndakupatia.
과인의 진상품에 손을 댄 것도 모자. 과인을 능멸하는
Anasema muda wote umekuwa ni watu ambao mnaniangusha, hivyo sina biashara na Wanyaturu namna hiyo. Lakini basi mzee mzima alikuwa ampiga magoti akitafakari mambo mengi sana. Wajomba wanajadili, anasema haya mawazo yako haya, ipo siku anaweza akakushinda, kwa sababu huruma zimekuwa nyingi sana. Anasema subiri, kitu kikubwa kinakuja.
규모.
Sasa upande wa pili bibia anamuuliza nani, yani ukija kazi ya kwamba nini ambacho kimetokea. Anaita baba Ji, yani baba. Babake kwa sasa amepiga magoti hapo na yuko kwa ajili ya kuomba sana kwa mzee mzima the king. Lakini binti kumbuka alikuwa hajawa fresh zaidi, hivyo alikuja tu bibia Chai Gyong, anaitwa Chai Gyong. Alikuja hapa akamwambia mfalme, hili kosa ni langu. Kwa nini babangu namuingiza katika makosa kama haya? Swala sio la kifamilia. Anasema ingekuwa ni vema kama ungesalia kwenye matibabu, kwa sababu hata hivyo hii biashara haiwezi ikakuhusu. Anasema nipatie adhabu kwa sababu mimi ndo nastahili. Jamaa anaondoka, bibi anasema hapana, lakini ghafla binti alidondoka kama kizunguzungu fulani. Kumbuka alikuwa hajakaa sawa zaidi. Lakini pia wakati huo inaonekana kuna ugeni mmoja mzito sana unakuja katika ile eneo. Sasa nani ambaye anakuja? Mwamba yapo kazi, Charlie Yok. Wanamuita Ita Grand Prince Yoko amerejea sasa, anautaka ufalme au anaitaka nafasi yake. Mimi na wewe yote hayo hatuyajui, ila sasa ni kwamba Chali amerejea. Blaza anashangaa, anaambia wewe nani?
물어.
Nini ambacho kimekuleta? Dogo anamwambia ni Lee Yoko, mdogo wako umenisahau kaka eh. Sasa nimerudi, nahitaji kurejea katika nafasi. Asa ngoja tuione njia ambayo naitaka. Hiyo hapo ni katika episode kabisa 7 live. Tukutane katika episode ya 8 kujua nini bwana mdogo ataweza kufanya. Na inasadikika, kumbuka alikataga moto. Mengi yanayojiri, tukutane katika episode inayofuata zaidi. Lese chao kamsamida. Hii ni Tefalu DJ kutoka Gojoseon Empire.